Eh? Au nivue? Nimeshasimikwa.
Usichanganye rangi.
Jamani, kwanza mambo vipi? Poleni kwa kukaa leo, ilikuwa siku nzito. Najua waandishi leo mlikuwa mpo huku mnakimbia kimbia, lakini hii ndiyo maana halisi ya brandi. Maana halisi tunaposema brandi ya Mwijaku ni kitu kikubwa, hii ndio maana halisi ya brandi ya Mwijaku. Kila siku tunasema tunapokuwa vioo vya jamii, kila siku tunasema tunapokuwa wasanii wakubwa, kila siku tunasema tunapokuwa watangazaji wakubwa, basi lazima uwe na product au una kampuni unaweza ukaisimamia na ikafikia malengo yake. Kwanza nishukuru management nzima, lakini kizuri zaidi ni kushukuru mheshimiwa kwa kuteuliwa na wakurugenzi. Hii inaonyesha kuwa wasanii na watangazaji tukiamua tunaweza. Kikubwa unatakiwa ulinde brand yako. Na hii leo naomba nifikishe salamu kwa ndugu zetu watu maarufu na wengine ambao sio maarufu. Huna haja ya kupeleka familia yako kwa msanii mwenzio. Huna haja ya kupeleka familia yako kwa msanii mwenzio kuomba msaada. Inaonyesha kuwa akili yako ya kufikiria imekuwa ndogo. Pambana, tengeneza brand yako, inaweza. Mimi ni kuahidi tu, maji ya Pangani yatafika mbali. Maji ya Pangani yatafika mbali. Nimekuwa shabiki mzuri wa maji ya Pangani, nimekuwa mtu wa karibu na maji ya Pangani, na mmekiona kitu kwangu. Mimi ni waahidi kuwa maji ya Pangani itakuwa chaguo la Watanzania kwa sasa, na ikiwezekana hata wageni wetu East Africa wajaribu haya maji waone utofauti wake. Hilo nakuahidi kwa nguvu niliyokuwa nayo, kwa brand ya Mwijaku, naamini tutafikia malengo. La pili pia napenda kusema kuwa ni kushukuru, lakini hii ikawe njia tayari ya kufungua milango kwa ndugu zetu. Siku hizi mheshimiwa, kuna watu wanakubali kuwa chawa, kuishi sehemu, kubegi bila kufanya kazi. Wako vijana wetu tunawapoteza sasa hivi kwa namna moja au nyingine. Wanashinda kwa mtu, wanapiga magoti kwa mtu, wanakaa kwa mtu, wanamfanya mtu kwa Mungu. Nimesikia tetesi, kuna ndugu zetu tena mimi mtu wa Kigoma, kuna ndugu yangu anatoka Kigoma aliwahi kusema yuko tayari kumzalia, yeye ni mwanaume, yuko tayari kumzalia mwanaume mwenzie kwa sababu tu amemlipia ada na gari. Lakini yote inatoka nini? Kutokana na kuto kufanya kazi. Lakini kama angefanya kazi huwezi kutamka maneno kama hayo. Kwa hiyo huu ni mfano wa kufanya kazi. Brand yako ukiitengeneza vizuri, ukiiheshimu ikaheshimika, basi wako makampuni, yapo makampuni wataona unachokifanya na watakuja kufanya endorsement kwako. Na endorsement inaonyesha jinsi gani unakuwa na ukuaji wako unatakiwa usaidie jamii. Mimi sasa natekeleza kauli mbiu ya CCM, ya Chama cha Mapinduzi, tufanye kazi. Na huku ndio kufanya kazi. Leo nashukuru Mungu nimetangazwa kuwa balozi wa maji ya Pangani, maji mazuri yenye kukidhi haja. Kwa hiyo tupeleke hizi salamu kwa wengine kuwa wanaweza wakiziheshimu brandi zao. Narudia tena, wanaweza kama wataweza kuheshimu brandi zao na kumwamini Mungu. Hilo ndio wengi sana tunashindwa. Watu hawawezi kuheshimu brandi zao, wanashindwa kuwa na imani ya Mungu na kufanya kazi. Ukiweka pembeni vitu haramu, ukiweka pembeni kejeli, ukiweka pembeni utani, ukiamua kufanya kazi na ukawa na imani ya Mungu, makampuni kama haya makubwa yatakufuata, yatakuona. Dunia ni kijiji sasa hivi. Kwa hiyo ukifanya kazi utaonekana. Mimi niwashukuru waandishi, na leo msitaki mniite tu Mwijaku, mtatamani mkiniita Balozi Mwijaku wa Pangani Water. Hilo ndio ombi langu kubwa. Mnaweza mkaita jina lingine lote, lakini ubalozi wa Pangani Water. Unapoyaona maji ya Pangani, basi umeniona mimi. Unaponiona mimi, jua umeona maji ya Pangani. Yapo kwa sababu ya Tanzania nzima, ila kwa sasa yapo Dar es Salaam na Pwani. Kuna mawakala, wapo mawakala wengi, lakini bado wengine wanakaribishwa kwa namna moja au nyingine kuja kuendelea kuwa sehemu ya kuandika historia. Unajua, unapoanza kutumia haya maji unakuwa sehemu ya historia ya Mwijaku na maji ya Pangani. Kila Mtanzania anapenda kuwa historia ya kampuni fulani. Kwa hiyo kwa waandishi, naomba mfikishie salamu kuwa inawezekana kwa namna moja au nyingine, na inawezekana wewe ukawa wakala wa maji ya Pangani kokote pale ulipo na watakufikia. Uzalishaji mkubwa wa maji ya Pangani, mbali na uzalishaji mkubwa, lakini pia wamejidhatiti katika swala zima la usafiri.
Kwa hiyo maji yanafika sehemu yote ya Dar es Salaam na Pwani, na hivi karibuni tutaanza kusambaza na mikoani pia. Kwa hiyo hii ni opportunity, nafasi sasa kwa wale vijana wenzangu ambao wanataka kuwekeza, ndio sehemu pekee ya kuanza kuwekeza na wao kuweza kuona mafanikio, kwa sababu kuwekeza biashara inaanza na mtaji. Ukiwa na mtaji wako uzuri Pangani, mkurugenzi alikuwa anaongea nao pale, anakwambia mtaji ukianza hata kununua maji 50, 100, 300, kuna unapata punguzo na unapata nafasi ya kupelekewa sehemu ulipo. Kwa hiyo mimi niwasihi, niwakumbushe vijana wenzangu hasa ambao wanahangaika kufanya kazi, unaweza ukajiajiri kwa product ya maji ya Pangani, wewe ukawa wakala wa maji ya Pangani na ukaletewa na ukaendelea kufanya shughuli zako huku unajiingizia kipato. Kwa hiyo mimi niwakumbushe tu, waambieni Watanzania tufanye kazi, waambieni wanaopenda kitonga waache wafanye kazi, na ikiwezekana waje, mimi niwape nafasi ya uwakala. Inakuwa inapendeza sana kumuona mimi tena mimi mheshimiwa, naomba nikwambie, naomba niwe mbinafsi na ndugu yangu mtu wa Kigoma, naomba niwe mbinafsi nimsaidie kumhakikishia yeye anakuwa wakala wa maji ya Pangani na ili aweze kufanya kazi. Kwa hiyo namfikishia ndugu yangu Baba Levo, hii ndio nafasi nampa, na nampa nafasi ya maji katoni 500.
Yuko hapa
Sasa hayupo, rafiki atapata hii taarifa. Nitampa katoni 500 aanze kufanya kazi. Na naomba kwa idhini yako katoni 500 tumpelekee sehemu yake ya biashara aweze kufanya kazi naye aweze kuanza kuingiza kipato.
at
Wanasema charity begin at home.
home, yeah.
Kwa hiyo na mimi nimekimbilia kwa ndugu zangu wa nyumbani. Naonyesha sio mbinafsi, napenda watu wa nyumbani. Kwa hiyo ndugu yangu pia Baba Levo, huu ni wakati sasa wa kukaa chini kusimamia biashara yako. Mtaji nimekupa wakati ni 500 za Pangani Water, unaweza ukawa wakala mkubwa sasa ukajitegemea we na familia yako kuliko kuendelea kumnyenyekea na kumpigia magoti binadamu mwenzio ambao ni kinyume na maandiko ya dini.
Kwa jina kama alivyo nitambulisha, naitwa Sebastian Nchimbi. Natoka kwenye kampuni hii ya AgroFresh Limited ambayo iko hapa hapa Dar es Salaam, nikiwa kama meneja uendeshaji wa kampuni. Leo sina kazi kubwa. Kazi yangu ambayo imenileta hapa kwa siku ya leo ni kumsimika ambasada wetu wa maji yetu ya Pangani. Kama mnavyoona bango huku nyuma yetu au mbele yenu, kama mnavyoona maji yaliyosambazwa mezani kwenu, maji ya Pangani. Na kwa kuona umuhimu wa biashara jinsi inavyokwenda, biashara ni matangazo. Sasa nikisema tu kwamba eti kiwanda chetu kinatengeneza maji vizuri, kiwanda chetu kina maji yanayopendwa na watu wengi, nitakuwa nakosea bila kuweka matangazo kamili. Sasa kwa niaba ya mkurugenzi wetu ambaye kwa leo ameshindwa kufika hapa kwa sababu event hii ni kubwa, ilibidi mkurugenzi awepo hapa, lakini kwa kuzingatia umuhimu wa kazi, kwa kuzingatia majukumu ambayo yeye inabidi ayafanye, akaniomba mimi niweze kuchukua nafasi hii ili kusudi tuweze kupata nafasi kubwa ya kuweza kumsimika ambasada wetu wa maji yetu ya Pangani. Ambasada wetu wa maji yetu mazuri yanayopendeza na nina uhakika kwamba yatapendwa zaidi kuliko maji mengine yote yale, sio mwingine ni huyu aliyopo upande wangu wa kushoto. Sasa hivi amekaa kushoto kwa sababu tulikuwa bado hatujamweka rasmi, lakini ninaomba muda huu ambao ni saa 9 kasoro dakika 20, ninaomba nitangaze rasmi ndugu yetu mpendwa wetu mtangazaji, ana vyeo vingi na mwigizaji vile vile, mtanashati kama mnavyomuona, kijana mwenye nguvu, kwa sababu tunataka sisi tupate mtu mwenye nguvu, hatutaki mtu legelege. Tunataka mtu ambaye anaweza akafanya kazi yetu mchana na usiku bila kuchoka, Na akijua kabisa kwamba biashara ni matangazo na ushindani tunao, lazima tuchague mtu ambaye yuko imara, na nyinyi wenyewe mnamuona kabisa. Sina haja ya kumsifia zaidi, ila ni mtaje tu kwa jina lililo kamili, jina zuri, jina lenye nguvu, jina linalouzika, Mr. Mwijaku. Ninakuomba na naomba saizi nisimame kwa heshima.
Kabisa.
Nisimame kwa heshima kwa sababu hii kazi inayofanyika saizi ni kubwa. Kwa sababu nikisema kwamba nikae nitakuwa nakosea sana.
Kabisa.
Mr. Mwijaku, sasa hivi nakuachia kiti cha katikati, nakuachia kijiti. Ninakuomba hivi vitu hivi tafadhali sana vienee Tanzania nzima na ikiwezekana hata nchi za nje. Na mimi naamini kabisa kwa niaba ya mkurugenzi wetu na kampuni yetu ya AgroFresh Limited utaweza.